Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wa jimbo la Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama na endelevu. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Bunda ni wastani wa asilimia 69. Mheshimiwa Spika, kata ya Guta inapata huduma ya maji safi na salama kupitia mtandao wa maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda. Aidha, kwa kata za Kabasa, Sazira, Mcharo, Kazungu, Wariku na Nyatwali zinapata huduma ya maji kupitia visima 30 vilivyofungwa pampu za mikono. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwenye kata hizo, serikali katika mwaka wa fedha 21/22 inatekeleza ujenzi wa miradi ya maji katika kata ya Nyatwali, Mcharo na Guta, na ujenzi wa miradi hiyo utakamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei 2022. Serikali itaendelea kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwenye kata za Kabasa, Sazira, Kazungu na Wariku.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nitaka kuuliza wizara kwamba ni lini sasa serikali ina mkakati wa kusambaza maji katika kata ya Mwaruguru, kata ya Jana na kata ya Ikinda. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala la usambazaji maji ni swala ambalo litafanyika mara baada ya kukamilika kwa miundombinu yote, kwa sababu lengo ni kuona baada ya uchimbaji wa visima usambazaji uweze kufuata na wakina mama tuweze kutoa ndoo kichwani.
Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 52 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jonas Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Mbinga ni wastani wa asilimia 59.2. Katika kuboresha huduma ya maji katika wilaya ya Mbinga, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya maji Mpepai, Mabuni, Amanikoro, Ruhagara, Nyangayanga, Ruaita, Lifakara na Rwanda. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa matanki 11 yenye ujazo wa lita 775,000, ulazaji wa mtandao wa mabomba umbali wa kilomita 105.1 na ujenzi wa vituo 116 vya kuchotea maji. Miradi hiyo ikikamilika itanufaisha wananchi wapatao 45,478. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mbinga yanapata huduma ya maji safi na salama yenye kutosheleza. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali imekamilisha kazi za usanifu wa miradi ya maji kata za Mateka, Kikolo na Utiri, na ujenzi wa miradi katika kata za Mateka na Utiri utaanza mwezi wa Aprili 2022 na mradi wa maji wa Kikolo unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 22/23. Vile vile serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Uzera kata ya Kikolo kupitia fedha ya mpango wa maendeleo stawi wa taifa na mpango na mapambano dhidi ya Uviko 19 na unatarajia kukamilika ifikapo Juni 2022. Mheshimiwa Spika, kata ya Kilimani inapata huduma ya maji kupitia mtandao wa maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbinga. Katika kuboresha huduma ya maji katika kata hiyo, serikali imepanga kutekeleza upanuzi wa miradi ya maji wa Lifakara kupeleka kata ya Kilimani katika mwaka wa fedha 2022/23.
Mheshimiwa Jonas Mbunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza naomba nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri ya serikali, lakini vile vile naomba nishukuru serikali kwa kutekeleza miradi ya Lusaka, mradi wa Mpepai na mradi wa Lifakara. Mwaka 2020 serikali ilianza kutekeleza mradi katika kata ya Myangayanga na kata ya Ruaita. Miradi hiyo miwili hadi sasa bado haijatekelezwa. Kwa hiyo nataka nijue ni mpango gani wa serikali Kutekeleza miradi katika hizo kata mbili. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jonas Mbunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hizi kata alizozitaja zipo kwenye mpango wa utekelezaji na kwa Mbinga mjini tunatarajia hadi kufika 2023 Disemba labda itabaki kama vijiji viwili tu ambavyo vitakuwa bado havijapata maji. Kwa hiyo nikutoe hofu Mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo tunashirikiana na kupongeza sana, nikuhakikishie maji Mbinga yanakwenda kupatikana.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri. Je, ni lini serikali itafikisha huduma ya maji safi na salama katika wilaya za pembezoni katika mkoa wa Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Agnes Hokororo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara imejipanga kutumia mto Ruvuma kuona maeneo yote ya pembezoni yanaenda kupata maji, na wizara tunaendelea kutafuta fedha. Ninaamini ndani ya mwaka ujao wa fedha maeneo mengi ya pembezoni mwa Mtwara yatakwenda kupata maji.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Changamoto ya maji wilaya ya Chunya ni kubwa sana. Sasa naomba nimuulize swali Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mradi wa maji wa Kiwira umekuwa unatajwa muda mrefu na mpaka sasa utekelezaji wake haujaanza, na mradi huu utafaidisha wilaya ya Chunya pamoja na Mbeya mjini. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha mradi huu uweze kuanza kutekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge kutoka Chunya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumpongeza mbunge Kasaka kwa kazi nzuri aliyoifanya Chunya, miradi ambayo ilikuwa kichefuchefu toka mwaka 2012, mradi wa Matwiga sasa hivi upo kwenye hatua nzuri na tayari tumeshampata mkandarasi anakuja kule kwa ajili ya usambazaji wa vijiji vinne vya awali, na huu mradi wa Kiwira wiki ijayo tunakwenda kusaini mkataba ili mradi uanze utekelezaji. Hivyo Mheshimiwa mbunge, ninakuomba tuendelee kushirikiana, kazi nzuri unayoifanya wanachunya wanakwenda kufaidika.
Asante sana Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikiuliza mara kwa mara mradi wa maji wa Igando Kijombe ndani ya wilaya ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Spika, mradi huu sasa hivi ni muda wa miaka 3 imepita. Bajeti yake ya kwanza ni bilioni 12, lakini hadi sasa ni bilioni 4 tu ambazo zimeenda kwenye mradi ule. Muda umekuwa mrefu na mradi huu ni muhimu kwa wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe. Lini mradi huu utaenda kukamilika ili uweze kuleta tija kwa wananchi wa Wanging'ombe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa mbunge amekuwa akitoa ushirikiano sana katika mradi huu, lakini nipende tu kukuarifu Mheshimiwa mbunge, huu mradi tayari tumeutembelea hivi karibuni, na nikupongeze kwa mashirikiano ambayo nayo na Mheshimiwa Dr. Dugange ameweza kufuatilia, lakini vile vile niseme tu kwamba tayari mkandarasi anaendelea na kazi, na kwa sababu mradi ulikuwa ni mkubwa, tunafikia fezi za mwisho, maeneo ambayo tayari yalikamilika, wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Hivyo nipende kukutoa hofu, mradi huu unakwenda kukamilika ndani ya sera ya kumtua ndoo mama kichwani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuisimamia vizuri.